Kwa hiyo umetoka kote kule ndani, umekuja kukaa nje, ndio umemaliza? Kama kawaida yako kuniandaa muda mrefu afu kuniacha bado nikiwa na hamu na wewe. Unanipa kimoja chali afu unafanya maisha yako. Hivi unahisi unanitendea haki kweli? Au wewe unahisi upo sawa?
Nisikilize. Mimi nafikiria hilo sio la msingi sana. La msingi kwamba mimi tayari nimeshakutumia wewe pesa kama mwanaume. Hayo mengine naona hayana haja sana.
Sawa.
Kwanza nikushukuru sana, sadaka yako imekubaliwa na sadaka yako ilikuwa nzuri sana, ila yote kwa yote, welcome to the devil kingdom.
Hata kama mwanangu, mradi majukumu yake mengine anafanya. Wewe unacholalamika kitu gani? Au unachokutaka kitu gani?
Lakini mama, yule ni mwanaume wangu mimi, na mimi ni mwanamke niliyekamilika. Kuna muda nina hisia naye. Unavyoongelea kuhusu pesa, kuhusu furaha, hivyo havinitoshi mimi mama. Pesa anazonipa, nguo anazonipa, anazoninunulia, chakula ninachokula, bado haviwezi kunitimizia haja yangu. Namuhitaji yeye mama.
Hauna lolote. Ndio maana mnaambiwa mnajitunza utotoni mwenu. Kama sio umalaya kitu gani? Mwanamume anakupa kila kitu. Na hiyo mechi yenyewe sio kama akupi. Akupi kabisa. Sasa unataka utoke hapo uende kwa Mudiboda. Akitoka hapo akuburuge wewe, ukitoka akupi hata shilingi 100. Sasa shoga nisikilize. Kwa hili umenikosa. Sikusapoti kwa lolote lile. Na unitoe kabisa. Mimi naishi kwa ajili ya mkwe wangu. Napendeza kwa ajili ya mkwe wangu. Alafu wewe unataka uje nichanganye kwa sababu ya hayo maneno. Kwa hilo mimi umenikosa na nao.
Sasa mama, mimi ninapopata matatizo nikamwelezee nani? Kama nakuja kukuelezea wewe na wewe mwenyewe unaniruka. Unashindwa kunisapoti mimi binti yako. Kweli mama?
Samahani mkuu. Hivi nitawezaje kumtoa mama kafara wakati napambana? Napigana kwa sababu yake. Yaani kuna faida gani mimi kuwa tajiri ingali mangu ndamtoa kafara? Hayo yote ambayo ninafanya kwa sababu yake. Mkuu, mamangu nampenda sana mamangu.
Nampenda, yaani siwezi kufanya hicho kitu. Napambana kwa sababu yake. Hayo yote ambayo nafanya kwa sababu ya mamangu, siwezi mkuu.
Kijana, maisha sio rahisi kama unavyochukulia. Maisha yana misingi yake. Unavyojaribu kuwa wa tofauti na watu wengine, lazima ujitahidi kufuata masharti. Labda nikusihi kwamba hakikisha siku ya mazishi usitoe msaada wa aina yoyote, na pia kumbuka, ifikapo saa 6 usiku uwe tayari uko nyumbani kwako. Enjoy your life, young rich.
Nilihisi tu uwepo wako hapa, kwa sababu hata perfume unayoitumia nimeizoea sana.
Nilizani umesahau, kumbe bado una kumbukumbu na mambo yaliyotokea nyuma.
Nawezaje kusahau mtu ambaye aliwahi kunipa maumivu sana?
Mbali na maumivu, lakini kuna mazuri mengi uliyapata. Lakini hicho sicho kilichonileta. Mimi nimemisi penzi lako.
Lakini mimi nishakuwa shemeji yako. Unawezaje kuniambia vitu kama
hivyo?
Unataka kufanya nini? Nilikwambiaje? Nilikwambiaje kuhusiana na hichi chumba?
Lakini
Lakini nini? Hauruhusiwi kutamani kuingia katika hichi chumba wala kusogelea hichi chumba.